Wengine walivunjika moyo na kura ya mapema. Zambarau anapita akisema kura ya mapema haipo, tumeiondosha. Asumani ana matatizo. Asumani Sasa mnamjua Asumani? Asumani wa Zambarau ana matatizo kwa sababu sio mwanasiasa. Kwa sababu sio mwanasiasa. Yule mwanasheria si mwanasiasa. Sasa kauli zake tata sana. Asumani akienda huko anasema hakuna kura mapema. Umepata wapi uwezo wa kusema hakuna? Ile ni sheria ambayo imetungwa Baraza la Wawakilishi, na kama itarudi itarudi Baraza la Wawakilishi. Lakini nataka nikudokezeni siri. Siri moja nataka nikupeni leo muwe nayo kwenye vifua vyenu. Wakati Mama Samia Suluhu Hassan akianzisha kikosi kazi, walipotoa ripoti, Zambarau wakaja kwa Dr. Mwinyi akamwambia sisi kuna mambo mengine hayajazingatiwa. Dr. Mwinyi akamwambia mnahitaji nini? Na Zanzibar tuwe na maalum. Akaunda kikosi kazi cha Zanzibar. Muone rais wetu alivyokuwa msikivu na mcha Mungu. Wakarudi wakaleta ripoti, na wao wamo kwenye kikosi kazi cha Zanzibar. Asumani tu alikuwa hayupo, lakini wale juu sasa sijui nani yule alikuwemo. Sasa pia wakasema hakijazingatiwa. Akasema sasa tokeni naunda kamati ya maridhiano. Chama cha ACT na CCM. Chama cha CCM kikiongozwa na makamu wa pili wa rais, nikiwemo na mimi, tukiwa na mwanasheria nguli Najma Murtaza Giga, tukiwa na advocate Mkonji, tukiwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Mzee Vuai, akiweko na Dr. Khalid Mohamed. Hiyo ndiyo timu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini yao ACT wao Zambarau walikuwa wanaongozwa na Asumani, makamu wa kwanza wa rais. Lakini kuna mwanasheria msomi Jussa, jengine kuna mwanasheria msomi Saidi Omar Shaban, vile vile kuna mfanyabiashara mmoja Nasoro Mazrui, kuna mwalimu Fatuma Abdul Habib Fereji, kuna na mmoja Mansuri. Sasa hii ndo timu yao iliyokuwa. Tukenda tukazungumza jambo la maksusi la tume ya uchaguzi, kwa sababu ilikuwa imepita muda wake na tume ile ilikuwa inatakiwa haraka ili kulikuwa na uchaguzi wa Mtambwe. Wakaleta watu sita, watatu kutoka ndani ya nchi, watatu majaji kutoka nje ya nchi. Chama cha Mapinduzi kikapeleka watatu. Nakumbuka Chama cha Mapinduzi kilimpeleka Jaji Hamid Mahmud, Jaji Rabia Chwaya na Jaji Makungu. Wao walileta wa nje watatu, wa ndani watatu. Hatukuelewana kwenye kupitisha, sote tukakatana. Tukamwambia kwa sababu sio haijawa kisheria ile kamati, tukampelekea Mheshimiwa Rais ili aamue majina yote yale. Yeye akatuacha sote, akachukua George Kazi ndiyo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Tukenda kwenye makamu mwenyekiti, sisi tukapeleka wetu na wao wakapeleka watu, tukaridhiana katika hawa mmoja ndiyo awe makamu mwenyekiti. Tukakubaliana, kateuliwa mmoja. Kama kamishna kama ilivyo, wawili Chama cha Mapinduzi, wawili ACT, lakini mmoja akachukuliwa Ada Tadea. Tume ikakamilika kwa maridhiano iliyokuwa bora kabisa. Tuendeni kwenye hadidu rejea nyingine. Wakaanza kuingia mlango wa nyuma kama kawaida, mlango wa mbele, wakakamata mpira wakaweka kwa pani, wakaondoka. Tukakaa kama mwezi, tukawaandikia barua, naomba turudi tuweze kuzikamilisha zile hadidu rejea. Wakatujibu yalokuwa hayapo duniani na yalokuwa yapo. Mwisho akasema sisi hatuwezi kuzungumza na nyinyi, tunazungumza na makamu mwenyekiti na mwenyekiti wenu. Tukaambia haya, nendeni. Wakenda kule, bwana mkubwa mwingine akasema hili la kura mapema, rudini mkalijadili. Sasa kurudi huku hawawezi, Kwenda mbele hawawezi. Tumewashtukia wanakwenda kwenye mapodium sasa na kwenye mikutano yao. Hakuna ipo. Hiyo haitusaidii. Haitusaidii. Njoni tukae pamoja tupeane. Lakini sisi tukaja tuna marekebisho. Tukasema kwa nini sisi tusipendekeze mapendekezo madamu tunaitaka? Tukaja na mapendekezo ambayo tutawapa watu wetu manne. Mapendekezo gani? Tukaja pendekezo la kwanza tukaona tuliboreshe ile kura ya mapema. Wazee wote wanaopata pensheni jamii, maanake waliotimia miaka 70, nao waende wakapige kura ya mapema. Jengine, wenzetu wote wenye changamoto, walemavu, wenye mahitaji maalum, nao wapige kura mapema. Jengine tukasema mama wajawazito wana miezi 7 kujia juu, nao wakapige mapema. La nne ambalo tunalifikiria ni lile ambalo la wagonjwa, nao wakapige kura ya mapema. Nafikiri Afrika Kusini mmesikia wamepiga kura siku 3. Kwa hivyo na sisi tupige siku 2, lakini tuiboreshe kutoka pale pa mwanzo tuje hivyo. Hiyo ndio nia yetu, ni kuboresha tu. Na sisi tunaambia serikali ya kitaifa tunaitaka, lakini ikifika wakati wa kupiga kura tuiue kifo cha kawaida, natural death. Tukifika 80% hawapo, wanamlazimisha nani awaingize? Sasa mambo haya kwa pamoja nilisema nikwambieni ili mpate kuyajua, msivunjike moyo, mjue position tulio. Basi